Kuu katikati mwa jiji kuu la Nairobi. Ujenzi wa steni mpya ya magari ya Green Park ulinuia kuondoa tatizo hilo katikati mwa jiji. Aidha, kulingana na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, steni hiyo huenda ikabomolewa ili kutoa nafasi ya ujenzi wa jumba la kufanyia mikutano. Ian Keitani ametuandalia taarifa hiyo.
Novemba mwaka 2020, usimamizi wa jiji la Nairobi almaarufu NMS ulizindua steni hii mpya ya magari kwenye kipande cha ardhi cha ekari 5 ili kutatua suala la msongamano wa magari jijini Nairobi. Steni hii iliyopaniwa kumudu magari zaidi ya 300 kwa wakati mmoja ulimgharimu mlipa ushuru takriban shilingi milioni 250.
Baada ya kufanya mikutano nao, tukisema kwamba lazima tupate njia ya kuleta mpangilio mzuri katika jiji letu la Nairobi. Na vile nimekuja nimefurahi kuona ya kwamba tayari tunabeba watu wetu, tunawadrop hapa, na wale nimezungumza nao wako na furaha sana. So today I'm proud that we've officially opened the Green Park Terminal na tumeanza na hizo magari za long distance na wengine baadaye, kwa sababu tutafanya extension ili watu waje kwa mahali ambapo ni safi, a clean environment, the facilities ambazo mna require tuta create hapa.
Hayo yalikuwa semi za gavana wa Nairobi Johnson Sakaja wakati wa ufunguzi rasmi wa steni ya Green Park mwishoni mwa mwaka uliopita. Miezi 6 baadaye, gavana huyo amedokeza kuwa steni hiyo ya magari sasa itabomolewa ili kutoa nafasi kwa jumba la mikutano la kisasa, akidai kuwa steni hiyo haijatatua suala la msongamano jijini Nairobi. Uamuzi wa Sakaja ulikumbatiwa na kejeli kutoka kwa Wakenya mitandaoni, wengi wao wakiuliza ni kwa nini steni hiyo ibomolewe baada ya mamilioni ya pesa kutumika kwenye ujenzi wake. Meneja wa steni hiyo akielezea utendakazi wake hadi kufikia sasa, vilevile aliunga mkono mapendekezo ya gavana Sakaja.
Green Park as a terminal, you can recall recently His Excellency the Governor gave an indication that it might be changed from being a terminus to maybe a business hub. Him being the head of the team, we as the employees, or rather the players within or below him, we have no objection.
Wakati wa ufunguzi wa steni hiyo, Gavana Sakaja alidokeza kuwepo na mipango ya ujenzi wa vyumba vya malazi kusaidia wasafiri wanaoingia jijini majira ya usiku, mpango huo ukiwa tu ni baadhi ya mapendekezo yake kando na jumba la mikutano la kisasa.
And we'll partner with the private sector. Utapata kuna watu wanafanya public private partnership, they can put up affordable accommodation ambapo wale wamechoka wanaweza kupumzika, lakini bado 24 hours kutakuwa na gari ambayo inakupeleka ndani ya town. So in case kuna ile mahali ulikuwa unajua hapo labda River Road ama Latema ama Accra, itakupeleka tu bado hapo. But here there's an opportunity. In fact, I want to tell my business people there's an opportunity here. Jana tume launch Hustler Fund. Tafuta kitu hapo kuja uweke biashara na ufanye kwa mpangilio.
Ujenzi wa steni hii ya magari ulinuia kusuluhisha tatizo la msongamano wa magari hapa jijini Nairobi. Miaka 3 baadaye, steni hii inapaniwa kubomolewa, tatizo la msongamano wa magari likiwa halijatatuliwa wala mlipa ushuru kuona faida ya takriban shilingi milioni 250 zilizotumika katika ujenzi wa steni hii. Lakini swali ni je, ni nani wa kulaumiwa katika kufeli kwa mradi huu? Ian Keitani, Runinga ya Look Up, Nairobi.